Hiyo huko mjini Songea mkoani Ruvuma, timu ya Majimaji almaarufu Wanalizombe leo wameendeleza ushindi kwa kuibuka katika uwanja wake wa nyumbani wa Majimaji baada ya kuifunga timu ya Mbeya City ya jijini Mbeya. Noela Njawa na taarifa kamili.
Mchezo kati ya timu ya Majimaji Wanalizombe ya mjini Songea na timu ya Mbeya City ya jijini Mbeya ulianza kwa timu zote kushambuliana huku zikichukua tahadhari kutokana na uwanja wa Majimaji kuwa na maji kufuatia mvua zinazoendelea kunyesha mkoani Ruvuma. Majimaji ndio waliokuwa wa kwanza kuliona lango la Mbeya City, ambapo katika dakika 14 ya mchezo mchezaji Dani Mrwanda akapachika goli wavuni. Mbeya City nao katika dakika 33 ya mchezo ikapata goli la kusawazisha kupitia mchezaji wake Abdalla Juma. Mpaka mapumziko Majimaji 1 na Mbeya City 1. Kipindi cha pili katika dakika ya 64 ya mchezo mchezaji wa Mbeya City akafanya makosa, ndipo Majimaji ikapewa penalty waliotumia vyema na kupitia mchezaji wake kwa mara nyingine tena Dani Mrwanda akapatia timu yake goli la pili. Mnamo dakika 78 ya mchezo Majimaji ikapata goli la tatu kupitia mchezaji wake Marcel Bonaventure. Mpaka mpira unamalizika, Majimaji Wanalizombe ya mjini Songea ikawa imefunga magoli matatu na Mbeya City ya jijini Mbeya imefunga goli moja. Kocha msaidizi wa Mbeya City Mohamed Kijuso na kocha Majimaji Kali Ongara wamezungumziaje matokeo hayo?
Tulijua mechi itakuwa ngumu, lakini muhimu tumepata pointi tatu na magoli matatu. Tumeweza kupata bahati ya kuweza kufunga magoli matatu, kwa tuna furaha.
Katika mchezo huo uliotawaliwa na pasi za juu na vichwa, imetolewa kadi moja njano kwa mchezaji wa timu ya Mbeya City. Nikiripoti kutoka Songea, mimi ni Sports Lady Noela Njawa wa TBC.